Naam, moja kwa moja basi katika pita pita za kwangu kuna maeneo kadha wa kadha niliweza kufika na leo kuna mambo eh? Kuna mambo. Naam. Tuanzie katika eneo la hapa Mbooni, eneo linajulikana kama Utangwa, Utangwa pale Mbooni, ambapo kuna kijana mmoja ambaye aliona amefika umri wa kuoa na akatoka vizuri, akachukua rafiki yake mmoja, wawili, watatu kadhaa, wakaenda kwa boma fulani, anaambia mzee, mzee, nimeona kama ua kwa hii boma. Unajua vile wanatumia lugha kama ua. Kwa hivyo akaenda pale na mzee akawasikiza, alafu akauliza ni yupi kati yenu ambaye ameona hiyo maua? Alipoonyeshana akasema ni wewe, toka hapa kabisa, toka. Mzee akamfukuza. Akauliza nini mbaya mzee? Akasema vile amekonda huyu, amekonda huyu, huyu amekonda sana. Ay, okay. Yani father in law to be anafukuza kijana juu ni mkonde sana, si aache labda msichana wake aenda ampikie ndio kijana atanona kidogo, ama okay. Namwambia wewe, hata vile umekonda hivyo huwezi pata mtoto wewe, kwani ugonjwa? Kukonda ni ugonjwa? Ai, okay, wacha niachie pale, mengine ni ya PG, niachie hapo. Okay, ukiwa na wazee kama hao. Kwa hivyo kijana akakaziwa tu hivyo, wacha tuachie pale. Nimesema niachie pale. Nikatoka nikasema basi wacha basi niachane na hayo. Nikavuka milima na mabonde, nikafika katika eneo la Ang'ata kule Transmara. Kule Transmara nako kuna jamaa mmoja naye, unajua watu ni waajabu. Ambao basi kuna mwanamume mmoja ambaye basi adaiwa kwamba alikuwa ameoa na amekaa miaka kadhaa na mkewe na hajailipa mahari. Kwa hivyo pakafika mahali akasema, ai wewe bwana, wewe si ulipe mahari. Jamaa akajitokeza alipoambiwa na wazazi wa msichana, we umekaa hata hujalipa hata kidogo. Jamaa akawashangaza. Na habari zinasema kwamba jamaa huyo ndio alioa miaka kadhaa, lakini aliwaambia msinipeleke mbio, mnipeleke pole pole. Nimewasaidia sana. Kwa hivyo kwa sababu nimewasaidia usilipe mahari. Naam. Amewasaidia kivipi? Labda elewa hivi. Jamaa anasema huyu msichana wenu alikuwa ashapata mtoto akiwa kwa nyumba kabla aolewe. Akiwa kwenu ampata mtoto. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa anataka kumuoa. Kwa hivyo mimi nimewasaidia, nimewatolea msichana kwenu, nimeoa. Kwa hivyo nimewatolea mzigo. Mngempatia urithi, mngemgawia shamba, lakini kwa hivyo mimi nimekuja nimesaidia familia, nimewatolea mzigo kidogo. Kwa hivyo msinisumbue, niwalipe mahari haraka, nitalipa kwa wakati wangu. Lakini kwa sasa hivi in fact fahamu nishukuru. Nimewasaidia. Huyu kijana ana right ya kuongelesha wazazi ma in-laws hivyo. Hey, yalifanyika wapi? Ang'ata kule Transmara. Nikasema ya Transmara achana nayo. Nikavuka milima na mabonde tena. Nikafika katika eneo la Kitale, Eldoret, kule Eldoret Kitale, ambapo si kuna kioja kimoja kilitokea. Hawa vijana wa kufika mahali mnachumbiana miaka 10 kabisa. Mnachumbiana, hiyo ni ndoa ama ni? Wanachumbiana. Na kweli wakawa wamechumbiana na wakafika mahali kweli, ukiangalia ndugu vile anavyosema aka maintain ushuhuda. Hakuhusika kwa tendo la ndoa hata na huyu dada, lakini wamechumbiana miaka ya karibia 10. La kushangaza ni kwamba ndugu akashtukia tu katika huo uchumba bado wanakaakaa, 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 akashtukia huyo mchumba wake wa kike, huyo dada ni mjamzito. Akashindwa, kwani hii ni ile ya Mary tulisikia kwa Biblia? Kumbe si ya Mary, ni jamaa lingine. Hii mambo ya uchumba miaka 10 mtaacha. Miaka 10. Ai. Aya, nimalizie eneo la kule Makima Mwea. Kule Makima Mwea pia kuna kisanga kimoja. Mama mmoja ambaye alibahatika kupata tu mtoto mmoja. Ni mama ambaye amelea mtoto wake, baba ya mtoto aliaga. Kwa hivyo ni mama ambaye amelea mtoto peke yake. Kwa hivyo amefika mtoto amekuwa mtu mzima. Amefika umri wa kuoa. Mama anamwambia wewe si uoe. Kijana anasema sijapata msichana mzuri wa kuoa. Sijapata. Mama akafika mahali akaona huyu kijana wangu anapotea. Amepata kazi. Sasa hii mimi nataka kuona mjukuu na sioni mjukuu. Mama siku moja alikasirika. Alichapa huyo kijana makofi. Akamwambia wewe unafikiri utapata tu msichana mzuri kila? Hapana, huwezi pata complete product. Utapata na anamwambia kwa kumzaba makofi. Akamnyorosha kijana wake vizuri. Aoe by fire by force. Vijana mpo? Vijana oe. Haya, wacha niache pale. Ni katika zile pita pita za kwangu. Niruhusu niachie pale mpendwa msikilizaji. Ulimwengu na mambo. Sana sana nami pale kwenye mtandao wa YouTube nitakuwa vyema zaidi. God bless you. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, alafu click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Nijuze lipi limekubamba zaidi, unatazama ukiwa wapi, alafu nipe thumbs up. God bless you. Wacha nimalizie hapa alafu. Naam.
Naam, napomalizia pale mpendwa msikilizaji, muda unami, najua kesho tutakuwa na wadiana tena tufanye mambo zaidi na zaidi. Kuna mmoja hapa anasema hii Kenya ni ya wanasiasa sio wanariadha na tutakaa hivi. Benson niko Kabete. Mwingine hapa anasema morning Viki, haki si poa vile hao viongozi wanafanya hao wakimbiaji wetu, wakisikia vile nchi zingine zimefanyiwa, basi maybe walikuwa na mawazo ya kurekebisha penye hawakufanya vizuri, hawawezi. Corona imekuwa kisingizio tu kwa kila kitu, asema pale. Mwingine hapa anasema vipi, asema thanks kwa show, weekend poa. Huyu ni Helen. Mwingine hapa ananiambia pale ni kuzikwenda tu ndani ya majambos maneno gigabyte moja sawa. Morning Emmanuel Mwana from Emmanuel Mwaga from Ngong, please song Emmanuel Mwaga. Okay, sitaweza leo, utaniwia radhi. Ah, Victor, thanks, nimecheka yangu yote, kwani kukonda ni ugonjwa? Huyo mzee aache hizo, asante kwa baraka. Eunice Juma sawa. Mwingine anasema pita pita mother in laws. Ai jamani. Mwingine hapa anasema kwani hiyo uchumba walikuwa wanasomea course ya udaktari ama hata udaktari 10 years. Anyway, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe, ikiwa basi dakika ndio hizo 30 zaingia baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Atakuwa anapata mahubiri baada ya muda usio kwa mrefu, alafu baada pale Benson Mwanza na Hilda watakuwa wanaingia papa hapa kuchapa kazi kwenye Mixed Levels, alafu saa 10 kunaye Casvin atakuwa anamalizia Wiki in Style katika kile kipindi cha Mavuno akiwa na mwenzake pale Musilivi. Mungu akutende wema, tuadiane tena pana majaliwa. Wana team Facebook pia nawapenda sana kina Sarakamba Queen, Fredrick Esivasha, Denom Penda Chelsea, ujumbe zenu zimefika pale, Justin Waswa na wote au kina Laban Tanui, nashukuru sana. Mungu atende wema, tuadiane kesho kwenye Saturday Night Live na Jumatatu pia kwa kipindi cha Hosana Macheo hadi Ijumaa 5:30 to 9:30. God bless you. See you then. Weekend bomba nasema, na tumalizia tukisema tunamsifu huyu Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mkuu, au sio? God bless you. Shalom. Victor Mandala nawapenda zaidi.
Hosana Macheo na Victor Mandala.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nakwambia leo kwenye pita pita za kwangu, ilikuwa na mengi tu. Naam, nilifika kule Makima Mwea, nimekujuza yale alifanyika pale, mama anachapa mtoto, vile vile pia Ang'ata Transmara ambapo basi alichelewa kutoa mahari, anasema nimewasaidia nyinyi, wacheni zenu, nimewasaidia kuoa msichana wenu. Alafu vile vile pia kule eneo la Eldoret, Kitale kule ambapo basi jamaa wakaa kwa uchumba miaka karibia 10, alafu ajipata mchumba wake ni mjamzito, mimba si yake. Ulimwengu na mambo. Vile vile pia nikafika katika eneo la Mbooni kule ambapo mzee fika mahali sasa akataa kijana, anasema wewe utaoa msichana wangu, umekonda sana, hata huwezi pata mtoto wewe umekonda. Kwani kukonda ni ugonjwa? Sijui. Semezana nami, lipi limekubamba zaidi pale? Andika ujumbe wako hapa chini, nijuze tu natizama ukiwa wapi, lipi limekubamba zaidi, na vile vile pia make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na vile vile baada ya pale weka comment yako hapa chini, copy the link and share, alafu kuna thumbs up dole hivi, click hiyo thumbs up, ni itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, weka comment yako hapa chini, juze uko wapi, lipi limekubamba zaidi, nitakuwa vyema zaidi. Na lolote ile ambalo ungependa kusemezana nami itakuwa vyema zaidi. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. God bless you. See you then wakati mwingine. Share ujumbe huko kwa rafiki na kadhalika, na Mungu akutende wema. Bye bye.